Bwana mmoja alikuwa na shauku ya kuweza kuongezewa mshahara. Siku moja alipokuwa amelala na mke wake, aliamka na kuweza kumwambia mke wake, "Mke wangu, leo hii nataka nikienda kazini niweze kumwambia bosi wangu juu ya uhitaji wa kuongezewa mshahara wangu." Kweli bwana yule asubuhi ilipofika aliamka na kuweza kujiandaa vizuri kwenda kazini. Na alipofika kazini alikuwa ni mtu mwenye uoga sana. Alikuwa na shauku kuweza kumfuata bosi wake kuweza kumwambia juu ya lile ombi alilokuwa nalo. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, alizidi kujenga ujasiri wa kuweza kumfuata bosi wake na kuweza kumwambia juu ya uhitaji aliokuwa nao. Kweli ilipofika muda mchana, alifuata ule bosi wake na kuweza kumwambia juu ya uhitaji wake wa kuweza kuongezewa mshahara katika kazi aliyokuwa anaifanya. Bosi wake aliweza kumsikiliza na kuweza kukubali ile ombi lake. Bwana yule alikuwa na furaha kubwa sana siku ile. Aliona kama yeye ndio yuko pekee katika dunia hii. Lakini shauku kubwa aliyokuwa nayo ni ile shauku ya kuweza kurudi nyumbani, kuweza kwenda kumwambia mke wake juu ya ombi lake kuweza kukubaliwa. Na kweli muda wa kazi ulipoisha na aliporejea kazini, alishangazwa sana alipofika nyumbani na kuweza kukuta meza ya chakula imesheheni vyakula mbalimbali, vyakula alivyokuwa anavipenda. Akawa anajiuliza maswali kwamba mke wangu amepatia wapi hela hii ya kuweza kuniandalia vyakula hivi vyote. Lakini pia swali lingine likawa linamgonga katika akili yake akijiuliza kwamba au kuna mfanyakazi katika ile sehemu ambayo nafanyia kazi ameweza kumwambia mke wangu kwamba ombi langu fulani limeweza kukubaliwa. Hiko haikuwa kigezo cha yeye kuweza kuingia katika nyumba yake. Kwa hiyo aliingia katika nyumba yake na kupitiliza moja kwa moja katika sehemu ambayo mke wake alikuwa anaandaa chakula. Alimkumbatia mke wake na kuweza kumwambia juu ya matokeo ya lile ombi lake alilokuwa amelipeleka kwa bosi wake. Mke wake alifurahi sana. Wakaondoka wote kwa pamoja, wakaenda katika sehemu ya kula chakula, wakaanza kula chakula. Lakini siku hiyo mke wake aliamua kwamba atamsevia mume wake chakula mwanzo mpaka mwisho. Mume wake alikuwa na furaha sana kwa kuona jinsi mke wake alivyokuwa anamthamini katika siku hiyo, alikuwa na furaha kubwa sana. Walikula wote kwa pamoja, lakini kwa pembeni ya yule mwanaume kulikuwa kuna kadi ambayo mke wake alikuwa ameiandaa. Kadi ile alifungua na kuanza kuisoma. Kadi hiyo ilikuwa inasema, "Hongera sana mume wangu, nilijua siku hii ya leo lazima mshahara wako uweze kuongezewa." Mwanaume yule alifurahi sana, alidondosha machozi ya furaha kwa kuona jinsi mke wake alivyomthamini katika nyakati zile. Kweli waliendelea kula kwa wakati ule, lakini ilifika kipindi mke wake ilibidi anyanyuke kwenda kuchukua vyakula vingine alivyokuwa ameviandaa kule jikoni. Kwa bahati mbaya, mwanamke yule alivyonyanyuka aliangusha kadi nyingine ambayo alikuwa amemwandalia mume wake. Ikabidi mume wake aweze kunyanyuka kwenda kuichukua ile kadi na kuisoma. Kadi ile ilikuwa inasema kwamba, "Pole sana mume wangu, leo hii ombi lako kuweza kukataliwa haimaanishi kwamba thamani yako imeisha katika maisha yangu. Tazama meza hii jinsi ilivyosheheni vyakula vizuri nilivyokuandalia. Tazama mishumaa ile jinsi ilivyowaka vizuri. Tazama pia vinywaji hivi vyote nilivyoweza kuandalia. Vyote hivi nimeweza kuandalia kukuonyesha ni namna gani jinsi ninavyokupenda." Mume wake alifurahi sana. Mume wake aliona uthamani wa yule mwanamke aliyokuwa naye katika nyumba yake. Lakini tunajifunza nini katika hadithi hii fupi ambayo nimeweza kukutajia katika siku ya leo? Hata tunajifunza nini kwa watu hawa wawili ambao katika hadithi yao ina mambo mengi sana tunayotakiwa kujifunza katika maisha yetu? Kitu cha kwanza, katika maisha yetu ni vyema sana kuwa na mtu mmoja ambaye yuko tayari kukusupport katika nyakati zote unazopitia katika maisha yako. Katika maisha yetu ni bora kuwa na mtu mmoja kuliko kuwa na watu 100 ambao wanasubiria wafurahi na wewe katika wakati wa mafanikio katika maisha yako. Mtu mmoja ambaye yuko tayari kukupa moyo, kukusapoti, kukushika mkono katika nyakati ngumu katika maisha yako, ana thamani kubwa sana kuliko watu 100 ambao wenyewe wanasubiri wakati wa mafanikio katika maisha yako ndipo uweze kusherehekea na wewe. Inabidi leo hii nawe uweze kujiuliza, je, katika mahusiano yako upo na mtu ambaye anakusaidia katika nyakati za shida na raha? Au upo na mtu ambaye anasubiri wakati wa mafanikio katika maisha yako ndipo aweze kusherehekea na wewe? Hebu jiulize pia katika maisha yako, umezungukwa na watu wa namna gani? Umezungukwa na watu ambao wanasubiria kwamba ufanikiwe ndipo waweze kuungana nawe kusherehekea? Au upo na watu ambao wako tayari kuweza kushika mkono katika nyakati zako za shida na waweze kufikia katika sehemu ambayo unahitaji pia? Inabidi uchukue maamuzi magumu sana katika maisha yako. Inabidi uwe na jicho la tatu kuweza kuangalia watu ambao unaishi nao, watu ambao uko nao katika mahusiano yako. Ni watu ambao wanakushika mkono, ni watu ambao wako tayari kuweza kusaidia katika nyakati za shida, na pia uweze kujua kwamba Mtu mmoja ambaye anaweza kusaidia, mtu mmoja ambaye anaweza kupa moyo ni bora zaidi kuliko watu 100, 1000 ambao wanasubiria mafanikio yako ndipo waweze kusherehekea. Hakikisha kwamba katika maisha yako unakuwa na huyu mtu mmoja ambaye anaweza kusupport katika kila nyakati za maisha yako. Lakini vile vile usijisahau kuweza kuangalia tu mtu ambaye anasupport katika maisha yako. Lakini hata wewe pia jaribu kuwa mmoja wa watu wenye thamani katika maisha ya mtu mwingine. Wasaidie watu wengine, washike mkono, sio tu katika nyakati za mafanikio, ila pia katika nyakati za shida na raha katika maisha yao. Leo hii napenda hadithi hii iweze kukufunza wewe, lakini pia kama imekufundisha kitu fulani ambacho unaona kina maana katika maisha yako, usiwe kuweza kushare na marafiki zako, ndugu zako, na mtu yote ambaye unaona kwamba atajifunza kitu fulani ndani yake. Mungu akubariki sana.